Kampuni ya ndege Precision Air imetoa taarifa kwa umma kuhusiana na ajali ya ndege yake ambayo ilikuwa inatoka Dar es Salaam kwenda Bukoba iliyoangukia katika ziwa Victoria. Kupitia taarifa yake ambayo ni fupi tu, imesema tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2022, ndege ya Precision namba PW 494 ikitokea Dar es Salaam kwenda Bukoba imehusika katika ajali wakati ikikaribia katika uwanja wa ndege wa Bukoba. Timu ya uokozi imekwisha tumwa katika eneo la tukio na taarifa zaidi zitatolewa ndani ya masaa mawili yajayo. Kwa hiyo Precision Air wameandika hii kuthibitisha, na hapa habari mpya ni kwamba ndege yenyewe ni PW 494. Tuendelea kukupa taarifa mbalimbali kuhusiana na shughuli za uokozi zinazoendelea hapo. Hawajasema idadi ya abiria waliokuwemo ndani ya ndege hii, lakini vile vile makamanda wa uokozi huko Bukoba ashazungumza na vyombo vya habari, wanasema shughuli za uokozi zinaendelea, na kuna picha ambayo tumeiona ikionyesha baadhi ya abiria ambao wametolewa kutoka katika ndege hiyo wakiwa wamelazwa, na inasemekana kwamba wako salama na wanapatiwa huduma ya kwanza. Lakini taarifa kamili itakuletea pale ambapo mamlaka zitakapozungumza.